Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.
Hujambo msikilizaji, na karibu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, makala inayoangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya maisha, mafanikio na changamoto pia. Jina langu ni Mary Goret Richard na leo nitakuwa na Humphrey Mgonja. Karibu Humphrey.
Asante sana Mary kushiriki nasi. Basi tuma ujumbe wako mfupi kupitia 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii kupitia Facebook andika BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutausoma ujumbe wako.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Wazazi wangu wamenipa malezi mazuri, nakuta chakula kimeshaiva, wanakuwa wameshanipikia.
Tunaangazia uhusiano uliopo kati ya malezi na maadili ya jamii, tukihoji malezi yana mchango gani katika maadili ya Mtanzania?
Pamoja na kwamba kuna vitu vingi vinavyochangia malezi ya mtoto, lakini leo tunajikita zaidi kuangalia malezi yanayotolewa na baba na mama kama mlezi mkuu kwa mtoto wake katika ngazi ya familia. Na hii ni kwa mujibu wa utafiti wa kufuatilia utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za mtoto unaotamka kuwa mamilioni ya watoto duniani kote wako hatarini kupoteza malezi ya wazazi, huku wakikabiliwa na changamoto kubwa katika maisha yao ya kila siku, changamoto zinazoathiri maisha yao ya utu uzima.
Ni kweli Mary, na katika kujadili hili studioni tumemwalika Anti Sadaka Gandhi, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia na malezi, lakini pia yupo Margaret Musai, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na mzazi Matias Haule. Karibuni sana.
Asante.
Kabla ya kuanza kujadili hoja yetu ya leo, ili wote tuwe katika kurasa mmoja, kwako mwanasaikolojia Anti Sadaka, hebu tueleze kwa kifupi nini maana ya maadili?
Ni vile vitu ambavyo vinasimamia utendaji wa Mungu katika dunia. Maana yake ni kwamba maadili hakuna point yanaweza kubadilika. Kwa sisi tunapoiangalia maadili kwa upana wake ni kusema hivi, vile vitu vinavyotakiwa binadamu tuvifanye kwa kufata amri za Mungu ndivyo ambavyo vinatakiwa kutuongoza.
Kuna mbali kwamba kuna mzazi ambaye ndo anachukua jukumu la kufanya mtoto wake awe na maadili.
Mm.
Kuna vitu gani vingine ambavyo vinachangia katika malezi ya mtoto ili aje kuwa na maadili bora baadaye?
Ana maeneo makubwa manne. Ana lile eneo ambalo ni la kwake yeye binafsi, ana eneo ambalo anawekwa yeye na familia, wazazi wake wa kwanza. Ana eneo ambalo linakwenda mbele kidogo ambalo linatazama yule mtoto na wale anaocheza nao marafiki rika. Halafu kuna eneo ambalo linabeba shule, jamii na sehemu nyingine.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante sana Anti Sadaka. Sasa watoto wasipopata malezi ya karibu kutoka kwa wazazi hupelekea kuzikosa haki zao kama vile kukosa haki ya kupata elimu, na hii inajitokeza kwenye taarifa ya mwenzetu Jaza Kombo kutoka huko visiwani Zanzibar.
Nimefika katika maeneo ya Magomeni Jitini na hapa kuna baadhi ya biashara zikiwa zinaendelea, lakini mbele yangu niko na kijana. Naona unaendelea na pirika zako za kuuza madafu. Dafu moja unauza kiasi gani?
Tunauza 800.
Je, unaendelea na masomo?
Si mwanafunzi, nishakata zamani.
Umekatisha darasa la ngapi?
Form 1.
Ni kwa nini umekatisha masomo yako?
Kwa sababu kuhusu maisha ya nyumbani ndio maana nikaacha. Toka wazee wangu walivyotengana imekuwa tunaishi na baba tu mpaka mwisho nikaona tena skuli haina maana.
Baba yeye anakwambia nini kuhusu masuala ya kurudi skuli?
Mimi naona mzee hasemi kitu tena, kwa sababu ukimletea kitu tu basi anakuwa sharizika.
Wakati wazazi wako hawakushughulikia kuendelea na masomo, wewe mwenyewe binafsi ulichukua hatua gani kipindi hicho?
Nikaona niingie kwenye makazi kazi yangu tu ya kawaida, mwenyewe jiendeleze tu.
Suala la malezi lina uhusiano gani na masomo yako?
Mzee ndo anatakiwa mimi mtoto aniongoze. Hase hapo kama hajaweza kuniongoza mimi, itakuwa basi mimi nitakuwa sina malezi.
Lakini kuna wengine wanaishi katika maisha magumu, lakini wazazi wao wanaongoza na kuendelea na masomo. Hili unaliangalia vipi?
Nahisi wazee hawajanitendea haki kwa sababu wenzangu wanaendelea kusoma na maskini wenzangu kama mimi. Kwa nini? Na kwa nini mimi hajaweza kunihimiza? Na hapo nilipokuwa nasoma ilikuwa nakaa wiki 2 sendi skuli.
Biashara gani ambayo kwa nyingine unaifanya licha ya kuuza hii biashara madafu hapa?
Biashara nyingine ni kama hivyo, mtu kazambaa kashuka chini bondeni hapo kang'ang'aa kapigwa ngeta, ndo biashara yetu tunayofanya nyingine.
Unahisi kwamba wazazi wako wameridhika na suala hili?
Wameridhika kwa sababu nawapelekea kila, nawasaidia mambo madogo madogo. Mimi nawashauri kitu kimoja tu, hao ndugu zangu wanaosoma bora waendelee kusoma, kwa sababu mtaani, mtaa unachokesha. Usimuone mzako anazurura ukamwona kama anapata, ni shida tu. Bora tuendelee kusoma.
Ni mwandishi wetu Jaza Kombo kutoka visiwani Zanzibar, na kwa sasa turejee hapa studio.
Anti Sadaka, napenda kuanza kutoka kwako. Tumemsikia kijana huyu akilalamikia kutoridhishwa na malezi ya wazazi wake, hali iliyompelekea hadi kuacha shule.
Ndiyo.
Hiyo inatoa picha gani tukilenga zaidi athari zake kimaadili?
Kiangalia kwenye athari za kimaadili sana sana, kusema kweli, naona kwamba kuna nafasi ambayo familia au wazazi wangeweza kuiweka sawa. Kwanza wangemjenga kwa namna ambayo familia haina kipato sawa, kwa hiyo inabidi tusaidiane kwa namna moja mbili tatu, lakini moja kwa moja jinsi ambavyo kama wamemwachia jukumu peke yake, mtoto anaona kudhulumiwa. Na mimi kwa upande wangu kweli nasema kwamba huyu kijana amedhulumiwa.
Tuko na mzazi lakini Bwana Matias, kijana anamlalamikia mzazi kutotekeleza majukumu yake. Wewe mzazi unasemaje? Ili jukumu la kumlea mtoto wako, kumsimamia katika maadili yaliyo bora linatekelezeka?
Ninavyojua mimi, malezi ni mchakato wa utoaji huduma muhimu kwa mtoto toka enzi wakati anazaliwa mpaka anakuwa na miaka 18. Mwenye jukumu hilo la kwanza kabisa ni familia.
Lakini tumeona kuna kijana huyu amepata ugumu sana kutoka kwa familia yake, hali imempelekea kuacha shule. Ugumu unatoka wapi?
Wazazi wengi wanasahau majukumu yao. Hawachukui majukumu kama ni sehemu ya maisha yao. Wanafikiri mtoto anapozaliwa anakuwa tu kama anavyokuwa mmea, lakini mtoto anatakiwa akue kwa kuzingatia taratibu za mila na desturi ya wazazi wake pamoja na maadili ya.
Sawa sawa, lakini pia tuko na mtu kutoka serikalini, Bi Margaret. Hivi serikali imeweka mwongozo ama sera yoyote ambayo mzazi anapaswa kuifuata katika malezi ya mtoto wake?
Nashukuru ndugu mtangazaji, nimemsikiliza sana huyu kijana akiongea. Kwa kweli, kwa serikali ndo kitu cha kwanza ambacho tunapambana nacho. Kwanza kabisa kama serikali tumeandaa sera ya maendeleo ya mtoto. Sera hii inaangalia haki zote za mtoto za msingi, ambapo mojawapo ni katika kuhakikisha unamwendeleza mtoto. Kwa mzazi hapa ameonekana ameshindwa kutekeleza jukumu lake la kumwendeleza kielimu.
Ni hatua gani ambazo zinachukuliwa kwa mzazi ambaye anashindwa kutekeleza majukumu yake kwa mtoto?
Ndugu mtangazaji, naweza nikasema kwa kweli ni hatua kama huwezi kwenda kumfunga mzazi kwa kutekeleza, kutoshindwa kutekeleza, lakini zaidi tunazidi kutoa elimu ya hamasa ya kuwaelewesha kwamba mzazi una wajibu huo. Lakini kutokana sasa na sera hii ya elimu bure, sasa hapa sasa hivi tunaweza kumwajibisha mzazi.
Mary, pamoja na majukumu mengi ya shughuli za kila siku kwa wazazi, haswa waishio maeneo ya vijijini, kuna baadhi ya wazazi wameweza kusimamia malezi ya watoto wao ikiwa ni pamoja na kufuatilia maendeleo wawapo shuleni.
Na hili Humphrey linajitokeza zaidi katika taarifa yake Adelina Lweramula aliyetembelea kijiji cha Kayanga wilayani Karagwe mkoani Kagera.
Bi Leonida Laurenti ni mzazi wa Alesia Laurenti anayesoma darasa la 7 katika shule ya msingi Karaizo iliyopo nje kidogo ya mji wa Kayanga wilayani Karagwe mkoa wa Kagera. Pamoja na shughuli nyingi alizonazo, kilimo, biashara pamoja na kutunza familia yake, bado anapata muda wa kufuatilia maendeleo ya mtoto wake kielimu.
Ninamsaidia kumpa muda wa kujisomea, ninapata muda wa kukagua madaftari yake na ananionyesha jinsi walivyomfundisha, ninaviangalia, baadaye nampa muda wa kujisomea.
Naitwa Anameri Laurenti. Mimi binafsi najaribu kumwelimisha zaidi kuhusu hali ya sasa hivi ya utandawazi jinsi ilivyo, anapokwama tunamkwamua kama vifaa vya shuleni, madaftari. Wakati mwingine mama akikosa hela ya daftari, na mimi ninasaidia kama dada yake.
Marahaba, mjambo?
Jambo mgeni.
Shuleni Karaizo anakosomea Alesia Laurenti, ambapo kati ya watoto 45 darasani anakuwa wa kwanza, wakati mwingine hata wa pili.
Malezi ya wazazi wangu yamenisaidia vizuri na walimu wamenifundisha mpaka ninaelewa. Ninashukuru wazazi wangu wamenipa malezi mazuri. Nakuta chakula kimeshaiva, wanakuwa wameshanipikia, kwa ananikagua daftari zangu, anakuwa ananifundisha changamoto zinazonipata, nampa, ananisaidia, ikimshinda namletea mwalimu.
Wewe unasoma uwe nani?
Mimi nasoma ili niwe sister.
Privatus Lukanyanga ni mwalimu wa taaluma katika shule hii ya msingi Karaizo. Yeye anakiri ushirikiano uliopo baina ya walimu na mzazi kuwa unamwezesha mtoto huyu Alesia Laurenti kuweza kumudu masomo yake.
Ni kweli wazazi wako wanajitahidi sana sana kufuatilia mienendo ya Mtoto wake akiwa shuleni hapa, pamoja na matokeo yake kitaaluma, kufaulu kwake, mzazi anafuatilia sana kwamba mtoto wake hata akishuka kuwa mtu wa pili wa tatu, lazima mzazi wake afuatilie sana kwamba imekuwaje, amecheza sana. Kwa hiyo kidogo wazazi wake wanasaidia sana.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Adelina Rwelamura kutoka mkoani Kagera.
Humphrey, kabla hatujarejea hapa studio kuendelea na mjadala wetu, hebu tuangalie kwa upande wa hapa mjini. Kuna changamoto nyingi pia. Nimepata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi walioshika nafasi za juu kitaifa katika mtihani wa kidato cha 4. Kutoka kwao nilitaka kujua kuna uhusiano wowote kati ya malezi waliopewa nyumbani kwao na mafanikio yao shuleni.
Kwa jina naitwa Butogwa Shija. Okay, mimi ni mshindi wa kwanza katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2015.
Mshindi wa kwanza kitaifa.
Ndio.
Sawa, asante.
Naitwa Konkon Wang. Mimi ni mshindi wa pili katika mtihani wa taifa na mshindi wa kwanza katika upande wa biashara.
Naitwa Innocent Lawrence, ni mshindi wa tatu katika mtihani wa taifa 2015 kidato cha 4. Nimekuwa wa kwanza katika upande wa wavulana.
Kwa mimi kwanza, kwa upande wa familia, nashukuru Mungu kwamba amenipa familia ambayo tunaishi kwa amani. Kwa hiyo nikiwa hata shuleni nilikuwa na amani kwamba huko nyumbani kila kitu kiko vizuri. Wazazi wangu wamenilea katika mazingira ya kumtegemea Mungu. Sisi tumezaliwa wawili kwetu. Katika kila kitu wanachofanya hawajawahi kutukompea labda nani anafanya vizuri zaidi. Kwa kila mtu kwa uwezo wako wanakuwa wanatupa motisha.
Kwa upande wako?
Mimi ni kwamba nahisi wazazi wangu ni wale ambao yani hawaweki pressure kwa watoto. Kuna wazazi wengi wanaweka pressure, wanawapiga watoto, lakini wao sio. Wao ni yani kama kwa mfano nikifeli kwenye mtihani, labda mtihani moja nikipata yani maksi ya chini, wanasema kwamba yani ujitahidi utafanya vizuri next time, kwa sababu yani mtihani moja, yani sio kwamba ukifeli mtihani utafeli maisha.
Ndogo. Na kwako Innocent?
Nilikuwa nasomea shuleni. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu ya yale malezi yalinijenga, yani nilivyo hata badilisha mazingira ile kutoka nyumbani kwenda shule, tabia yangu haikuweza kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo pia wazazi wangu walikuwa mara kwa mara wananitembelea, wanakuwa wananipa ushauri.
Wote mmekaa bweni, si ndio?
Ndio.
Mzazi wako amechangia kwa kiasi gani wewe kufaulu vizuri kitaifa na wakati huo ulikuwa ukikaa bweni? Innocent.
Mzazi wangu ana mchango wake, ana nafasi yake, ana asilimia fulani aliyo nayo, na kuna wanafunzi wenzangu na pia kuna walimu.
Kwa mimi kuachana na malezi ya wazazi ambao walikuwa wananipa nyumbani ambayo yananijenga hata nikiwa shuleni, wazazi wangu walikuwa wananipa moyo pale ambapo sifaulu vizuri, lakini walimu ndio walikuwa wa kwanza, kwa sababu kama matokeo mzazi hajajua, mwalimu wangu ameshajua. Nakumbuka kuna kipindi kimoja, kuna mtihani nilikuwa kwa sijakosea form 3, matokeo yalikuwa yamebandikwa na sikufanya vizuri sana katika somo la Kiswahili. Baba yangu alimfuata mwalimu wa Kiswahili pamoja na mimi, wakaenda wakaona ilikuwaje kwenye mtihani, labda nilifanyaje ndio maana sikufaulu vizuri. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja katika hizo siku za mikutano walikuwa wanaongea na walimu pamoja na mimi.
Ni wanafunzi waliofanya vizuri kitaifa katika mtihani wa kidato cha 4. Katika mazungumzo yangu Humphrey, kuna kitu nimegundua.
Mary, kabla hujasema ni kitu gani hicho umegundua, hebu tumsikie mmoja wa wazazi wa watoto hao, Mama Butogwa Shija, atupe siri ya mafanikio ya ameweza vipi kusimamia mtoto kimalezi hadi ameweza kung'ara kitaifa katika masomo yake.
Ukizingatia kwamba mjini kuna changamoto nyingi sana za kimalezi.
Kama mzazi una sehemu yako ya kumtia moyo mtoto pale unapoona analegalega. Mtoto ukishampa maelekezo na njia na dira, ana nafasi yake nyingine pia ya kufanya.
Kama tulivyomsikia Shija akiwa anazungumza na Mary Goretti, amesema muda mwingi alikuwa akiutumia akiwa shuleni. Unadhani una nafasi ya kujivunia kwamba malezi alionayo Shija yametoka kwako wewe au kwa walimu?
Mtoto anaporudi shuleni kuna nafasi yao kama walimu, lakini misingi ya nyumbani ni ya muhimu zaidi, kwa sababu tukiwa nyumbani tunawafundisha kuweka malengo kwamba elimu ina manufaa gani, kuna changamoto zipi, na ukitaka kufanikiwa weka malengo haya na haya. Kama mzazi hujiweka msingi kwa mtoto, bado inakuwa ni changamoto, lakini kama wazazi tumeshirikiana, kwa sababu kuna sehemu ya mama, kuna sehemu ya baba.
Wazazi wengine wanakosea wapi?
Mtoto anapokuwa amekosea, adhabu na kumtukana kwamba wewe hufai, napoteza hela zangu na kadhalika. Sasa hiyo ndio unamuua kabisa. Ni bora ukae naye chini, useme naye, ujue tatizo ni nini. Katika malezi, mimi ningeweza kusema cha kwanza tujifunze kuwatia moyo watoto wetu.
Ni mwenzangu Humphrey Mgonja akikamilisha mazungumzo yake na Mama Butogwa Shija. Sasa turejee hapa studio. Anti Sadaka, baada ya kusikia mazingira tofauti ya kimalezi kati ya mjini na kijijini, nataka kujua kutoka kwako, jukumu hili ambalo wazazi wamebeba lina maana gani katika maisha ya baadaye ya kimaadili kwa hao watoto?
Yes. Misingi ambayo wazazi wanaweka inamfanya kijana kwanza kusimamia heshima yake binafsi. Jukumu ambalo wazazi wamefanya linampa mtoto changamoto Fikia eneo kubwa zaidi kwa pale ambapo anatakiwa, lakini pia inampa nafasi ya kujitoa na kuwa tayari kufanya vitu, kwa sababu wameona ni jinsi gani wazazi wao wamejitoa na wameweza kufanya vitu vizuri.
Tumemsikia mtoto Alencia kutoka kule kijijini na hawa wa hapa mjini wakina Butogwa na wenzake. Umepata picha gani kwa watoto hao?
Nimepata picha kwamba ni watoto wote ambao kwanza wanatoka kwenye nyumba ambazo zina amani, lakini pia ni watoto ambao wamepewa msukumo, wamepewa encouragement na wazazi. Kwa hiyo tunaona kabisa ni jinsi gani wazazi tunapokuwa karibu na watoto wetu, tunavyowaelewa, tunavyowapa moyo, tunavyosimamia, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinaleta mtazamo uliochanya wakati wote ni ushirikiano ulio bora kati ya mzazi na mtoto.
Na wakati huu sasa hivi nchi yetu inahangaika kutumbua majipu, Bi Margaret. Na haya maadili ya hawa watoto wetu huko nyumbani, na serikali ina nafasi gani katika kumsimamia yule mzazi aweze kutimiza wajibu wake ili tusije kuhangaika tena kutumbua majipu katika taifa la baadaye?
Asante. Ukiangalia kwa kweli hadithi za watoto wote, unaonekana kabisa mzazi ametimiza wajibu wake kama inavyopasa. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna jukumu la kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa sera za serikali ambazo zinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha wazazi wanalea watoto wao katika misingi inayotakiwa. Tukitoa mfano mdogo, sisi kama watu wa maendeleo ya jamii tuna kitini cha elimu ya malezi kwa familia. Tulipoanzisha hichi kitini, watu wengi wakasema, kwani nani hajui kulea familia, hajui kulea watoto wao? Mnatufundisha nini? Lakini kilikuja kuonekana kina mtazamo mzuri. Nadhani mojawapo ni matokeo hayo, kwa sababu walifundishwa wale maafisa maendeleo ya jamii ambao wako kwenye wilaya, ambao wanashuka kwenye kata mpaka kwenye level ya familia, na wahakikisha wanafika kwa kila familia, kuhakikisha wanajaribu kukumbusha, unakumbusha mzazi, usisahau unatoka nje.
Awali nilisema kwamba kuna kitu nimegundua kwenye mazungumzo hawa watoto pamoja na wazazi wao. Nimegundua mama amesimama vizuri sana na watoto. Sijamsikia baba. Tuko na baba huku ndani. Kuna tatizo? Kwa nini baba haonekani sana kwenye malezi ya mtoto ukilinganisha na mama?
Kwa ujumla, jukumu la kulea watoto ni la baba na mama, na ukiangalia wazazi wengi huwa wana majukumu tofauti, na nature ya majukumu yao yanafanya baba mara nyingi achelewe kurudi ya nini, lakini hiyo sio sababu ya kusema kwamba asiwajibike katika malezi ya mtoto.
Lakini katika ripoti zote mbili ya Adelina kutoka Karagwe pamoja na mazungumzo yangu niliyofanya na wanafunzi bora ya kitaifa, wote wamemtaja mwalimu kuwa pia ana mchango katika malezi.
Ana mchango mkubwa sana.
Sasa tusikie kidogo kutoka kwa mwalimu kutoka shule ya Katumba iliyoko Songwe wilayani Kyela mkoani Mbeya. Huyu ni mwalimu Timothy Mwakatuka akizungumza na mwenzetu Masud Maulid.
Ugumu mkubwa anaopata mwalimu katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na malezi bora au maisha yanayofuata maadili siku za mbele. Unakuta mwalimu anataka kutekeleza majukumu yake katika mazingira fulani, pakiwepo na vifaa fulani na mahitaji mbalimbali ambayo anakamilisha shughuli nzima ya kujifunza, ufundishaji na ujifunzaji. Lakini unakuta haya mafiga mengine yameshindwa kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo unakuta mwalimu ameshindwa kutekeleza malezi kwa mtoto na kufikia 100% kama inavyotakiwa.
Unajuaje kama malezi unayochangia kumpa mtoto kwa nafasi yako kama ni mazuri au mabaya?
Mwalimu malezi anayotoa kwa mtoto anafuata taratibu, kanuni na sheria zinazomuongoza. Na kila mwalimu anaita mwalimu katika nchi yetu hii amepitia mafunzo maalum yanayomwezesha yeye kuitwa mwalimu. Anajifunza kulea mtoto tangu darasa la awali mpaka madarasa ya mbele mpaka chuo kikuu huko anakofikia. Kinachofanya jamii inapoamini kwamba inawezekana walimu wana mchango mkubwa ni kwa sababu hawajui tendo la malezi linakuwa na mafiga manne: serikali upande wake, jamii upande wake, wazazi na mwalimu. Hapo ndio unakuta malezi ya mfano yamekamilika. Lakini mwalimu kama mwalimu atatimiza majukumu yake, lakini mafiga mengine haya akashindwa kutekeleza majukumu yake, inakuwa ni tofauti.
Unadhani malezi yana changamoto gani katika maadili ya Mtanzania, hasa wakati huu nchi yetu inapokuwa inahangaika kutumbua majipu?
Haya majipu ya sasa hivi ni kulegalega kwa baadhi ya mafiga katika malezi. Serikali kuu inaweza kuwa ya mitaa, wazazi, jamii inayomzunguka, ndio angalau mtoto afikie katika kiwango ambacho angekuwa ametimiziwa majukumu yake yote, haya majipu sasa hivi yasingekuwepo.
Ni mwalimu Timothy Mwakatika wa shule ya msingi Katumba iliyopo Songwe wilayani Kyela mkoani Mbeya akikamilisha mazungumzo na mwenzetu Masud Maulid. Mwalimu anasema kwamba kinachotokea sasa hivi nchini ni kulegalega kwa malezi.
Nini cha tofauti kinaweza kufanyika sasa kuhakikisha kwamba watoto wanapewa maadili bora? Nianze na Bi Margaret.
Cha tofauti sasa hivi kinachofanyika katika, kama mnavyoona katika awamu ya 5 cha malezi bora, mwanzo ya kwanza ni kuhakikisha sasa watoto wanapata elimu bure, ili mzazi asije akasema serikali ya kusaidia hapo. Ukija swali lingine la kutoa elimu kwa wazazi, serikali inaangalia kwa kutoa miongozo mbalimbali ya wazazi.
Sasa ulivyomsikia mwalimu anasema kwamba kati ya mafiga yote kuna figa moja linalegalega, wewe unadhani kwamba ni figa lipi ambalo limelegea hapo,
Ukiangalia kikubwa kweli, mimi nitaona figa la chini kabisa ndo linalegalega la mzazi.
ambaye ni mzazi? Na tunaye mzazi hapa.
Kweli malezi ni changamoto kubwa, kwa sababu majipu ni kushindwa kwa malezi ya hasa ya awali ya mtoto. Kwa hiyo athari ya malezi mara nyingi hasa kwa mtoto mdogo ndio hayo tunaona sasa hivi: majipu, ufisadi, wizi. Lakini kama ingekuwa haya mambo yameshughulikiwa mapema kama alivyosema mkurugenzi hapa, tumesahau kwamba elimu ya malezi ilikuwa tunaona kama ni kitu cha kawaida, mtu anaweza kalea tu mtoto, kumbe kunatakiwa skills.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kwa sasa nimpishe mwenzetu Leonard Mubali akusomee ujumbe wako msikilizaji uliotuma kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hoja kuu ikiwa malezi yana mchango gani katika maadili ya Mtanzania.
Asante Mary na Humphrey. Fitina Paul kutoka Katoro Geita, malezi niliyofundishwa nyumbani na wazazi wangu ndiyo yananifanya niishi vizuri na jamii inayonizunguka na kuwa mwaminifu kwa jamii ninayoishi nayo. Philbert Jonathan Kensambi wa Nshamba, Muleba, Kagera, yana mchango mkubwa, kwani najitambua, najua kusoma nyakati na ninapenda kujumuika na wenzangu katika suala zima la kupeana ushauri, na nawashukuru wazazi wangu, ndugu na walezi kwa malezi mazuri ambayo wamenipa mpaka sasa. Ni mfano mzuri wa kuigwa katika jamii. Shola Emily, wewe unasema malezi niliyopewa ni mabaya, ndo maana nina tabia mbaya. Onesmo Muhema kutoka Usangi, Kilimanjaro, unasema malezi niliyopewa yamenifanya niheshimiwe sana na mimi ninawaheshimu watu.
Asante Leonard Mubali kwa ujumbe huo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tumalize kabisa tukiwa tunahitimisha makala hii. Matias, una cha kuzungumza cha mwisho wewe kama mzazi?
Ili tuwaboreshe tu malezi kutoka pale alipo sasa hivi ambapo tunaona kuna changamoto, tutoe ile changamoto tuyaweke vizuri, ili aje kwa na matokeo mazuri.
Asante sana, huo ni mtazamo wako baba. Nimalizie kabisa kwako Anti Sadaka, mtazamo wako ni upi kwa kutufungia makala yetu ya Haba na Haba?
Mimi mtazamo wangu ni tusiishie tu kwenye level ya ulezi ya uzazi. Ni lazima tusimame kama wazazi walezi kwa namna ambayo kitu kikubwa ambacho vijana wetu kwa kweli wanahitaji, tuwape maelekezo nini wanatakiwa, tuwe karibu nao, tuwasaidie kuwekeza malengo yao, na tuwe kwa karibu sana kufuatilia utekelezaji wake. Unajua, unaweza ukamwambia tu mtoto alafu ukamwacha aende mwenyewe kama mbuzi, lakini mpe anachotakiwa kukipata, msimamie, anapokosea mwelekeze. Unakumbuka kama kuna yule kijibinti alisema kwamba sio napokosea tu mara moja mara mbili basi ni fimbo fimbo, hapana. Lakini weka ukaribu ambao atajua mipaka, atajua misingi na atajua wajibu wake kama kijana.
Kwa nukta hii tunatamatisha makala ya Haba na Haba, ambapo leo tulikuwa tukiangazia uhusiano wa malezi na maadili katika jamii, tukitambua kuwa jukumu la malezi linawahusu watu wengi kama vile mzazi, walimu, viongozi wa dini na wengine wengi, lakini leo tulijikita upande wa wazazi.
Sawa sawa. Na studioni kulijadili hili tulikuwa naye Anti Sadaka Gandi, mtaalamu wa masuala ya saikolojia na malezi, Margaret Musai, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na mzazi. Asanteni kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Jina langu ni Mary Goret Richard, nilikuwa na mwenzangu hapa Humphrey Mgonja. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza